Muungano wa Tanzania na Emirates of Dubai juu ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa maendeleo na uboreshaji wa bandari za bahari na za maziwa Tanzania. Watu ni sauti ya Mungu. Ndugu zangu, nawasihi mjihadhari na wote wanaoleta mafarakano na vipingamizi kinyume cha mliopokea mapokeo, waepukeni, kwa maana watu kama hao wanatumikia tamaa zao na kwa kutumia maneno matamu ya kudanganya kupotosha mioyo ya watu wanyofu. Inatoka katika Warumi 16 mstari wa 17 hadi wa 18. Sisi maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania tunatambua kuwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 1977, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii, na kwa hiyo wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. Lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Serikali itawajibika kwa wananchi. Wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba, rejea ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza. Hivyo ni lazima serikali iwasikilize wananchi. Kwa kutambua kwamba mamlaka ya serikali yatoka kwa wananchi, sisi maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania tumesikiliza sauti zao, tumesikiliza serikali na wadau wengine wa maendeleo, tukasali na kutafakari, na hivi tunatamka ifuatavyo. Tukizingatia yaliyojiri na yanayoendelea katika jamii ya Tanzania tangu mkataba huu uwekwe hadharani, taharuki kutokana na mijadala ya hadharani, mijadala ambayo imeligawa taifa, na kwa kuzingatia kuwa si mara yetu ya kwanza kutoa tamko kama hili kuhusu masuala yanayohusu jamii yetu, na kwa kurejea ibara ya mkataba tajwa hapo juu ambazo zina utata kwa uwekezaji wenye tija kwa Watanzania wa sasa na vizazi vijavyo, na tukiwa tunayashuhudia mashinikizo ya marekebisho ya sheria yaliyokusudiwa kufanywa ili kulinda mkataba huu ambao Bunge la Tanzania limeuridhia, hali tukiona ukiukwaji wa utawala wa sheria. Kwa hiyo, tukisukuma na dhamiri iliyo na lengo la kulinda rasilimali, mshikamano, amani, uhuru na umoja wa kitaifa, tunathubutu kusema kuwa baada ya miaka 63 ya uhuru wa nchi hii, wananchi hawajapenda kuiachia bandari ya Dar es Salaam apewe mwekezaji mmoja aiendeshe, kwa vile Watanzania wenyewe wana uzoefu wa kuiendesha. Tunaona kuwa ni muhimu sasa kuendelea kujenga uwezo wa kitaifa kwa sekta zetu za umma na binafsi za Kitanzania, tukiweka ubia na makampuni yenye ubobezi wa kiteknolojia kutoka sehemu mbalimbali duniani na sio ubia wa kutoka nchi moja, tukitumia mikataba yenye tija tuliyoiandaa wenyewe juu ya mashirika yetu ya kibiashara. Tunakiri kuwa utaratibu wa serikali kuwekwa wawekezaji kutoka nje tu katika njia kuu za uchumi umetukosesha uendelevu wa vitega uchumi vyetu, hasa pale wawekezaji wanapoondoka. Hivyo bandari ikiwa ni moja ya njia kuu na ya asili ya uchumi inayotuwezesha kufanya biashara kubwa na mataifa mbalimbali, ni lazima iendelee kuwa biashara ya Watanzania wenyewe na ibaki mikononi mwetu, hata kama tunaingia ubia wenye tija. Kwa kurejea jitihada tulizofanya kuelewa mkataba huu na kutoa ushauri wetu ambao haujazaa matunda mpaka sasa, na tukirejea mikutano yetu na serikali katika ngazi za juu ya tarehe 12 na 26 Juni mwaka huu, tumefuatilia kwa umakini mijadala, maoni, mapendekezo, vilio vya wananchi walio wengi ambao ndio wamiliki wa bandari na rasilimali zote, na tumetambua kuwa wananchi walio wengi hawautaki mkataba huu ambao unampa mwekezaji wa nje mamlaka na haki ya kumiliki njia kuu za uchumi kama zilivyobainishwa kwenye mkataba huu. Tumebaini kuwa katika Nchi yetu tumewekeza na kuendeleza bandari, reli na bandari kavu huku tukiziendesha wenyewe. Hii ndiyo shauku ya wananchi kusudi tuendelee kujenga uwezo wetu. Hali kadhalika tumegundua mapungufu yetu ya uendeshaji wa bandari. Vile vile tunao uwezo wa kuendelea kujizatiti kurekebisha mapungufu yanayojitokeza wakati njia za uchumi zikibaki mikononi mwetu. Kuna mifano tosha jinsi Watanzania tulivyoweza kujenga uwezo katika kuendesha mabenki kama vile NMB na CRDB, taasisi nyeti za umma na za binafsi na kadhalika. Sasa kwa vile wananchi walio wengi hawataki kabisa uwekezaji wenye masharti mabovu kama haya katika bandari zetu zote, na kwa kuwa serikali inawajibika kwa wananchi, lazima viongozi wasikilize sauti ya watu, kwani sauti yao ni sauti ya Mungu. Historia imetufundisha kuwa kupuuza sauti ya wananchi kuhusu mikataba kwa siku za nyuma kumesababishia nchi hasara kubwa za kiuchumi, ukosefu wa ajira na mapato ya kuendeshea huduma muhimu kama vile afya, maji na elimu. Tunashuhudia sasa serikali kutokuwa na uwezo wa kuajiri na kulipa wafanyakazi wa kutosha katika sekta za elimu na afya, ijapokuwa wahitimu wa fani hizo wako tele mitaani bila ajira. Hii ni kwa sababu vyanzo vikubwa vya mapato, mathalani migodi ya madini, vimemilikiwa na kuendeshwa na wawekezaji kutoka nje wa mikataba mibovu. Kupuuza sauti ya wananchi juu ya uwekezaji usiosikia sauti yao kumewaletea pia wananchi wa maeneo wanayoishi mateso kama inavyoonekana kwa jamii za Wamasai wa Loliondo ambao haki zao za kiutamaduni za kijamii zimekiukwa. Uwekezaji umepewa kipaumbele kisicho na tija na raia wa Kimasai wameachwa wakiteseka. Tumeutafakari kwa makini mkataba huu. Mkataba huu umechochea mgawanyiko wa wananchi katika kupambana na ukiukwaji mkubwa wa utawala wa sheria, kutozingatiwa uhuru wa taasisi za kidemokrasia na mwingiliano wa mihimili ya dola, hasa serikali, bunge na sasa mahakama inanyemelewa. Kama Watanzania tunapenda kusema kwamba bila uhuru wa taasisi hizi na utawala wa sheria tunaliangamiza taifa letu. Ikumbuke kwamba kutokana na mjadala huu mpana wa suala hili la uwekezaji mmoja kwenye bandari ya Tanzania, wananchi wenye mawazo tofauti hawajui wamwendee nani ili misimamo yao iweze kusikilizwa na kuzingatiwa, kwani wabunge ambao ni wawakilishi wao wamewatelekeza kwa kufungamana na mwekezaji mmoja kutokana na bunge kuridhia mkataba huu mnamo tarehe 10 mwezi Juni chapchap. Hivyo sisi maaskofu Katoliki Tanzania wenye jukumu la kusimamia ustawi wa kila mwanadamu tunamwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mamlaka aliyonayo asitishe wasilisho la ridhio hili kwa upande wa pili, na vile vile bunge nalo lifute ridhio la mkataba huu unaolalamikiwa. Makubaliano haya ya kiserikali, Intergovernmental Agreement IGA, yana hatari zifuatazo kwa nchi yetu. Moja, kuharibu umoja na amani ya nchi yetu. Tukumbuke amani ikivunjika yaweza kurudi tena baada ya jitihada za vizazi vingi. Nchi jirani kadhaa zimethibitisha hili. Rasilimali za nchi zinazolindwa kwa pamoja kunawanufaisha baadhi ya raia na hivyo kuleta ubaguzi wa kiuchumi kinyume cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 27 ibara ndogo ya kwanza inayosema kila mtu ana wajibu wa kulinda mali asili ya Jamhuri ya Muungano, mali ya mamlaka ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi. Mwisho wa kunukuu. Ibara zifuatazo za mkataba huu zina matatizo yanayosababisha nchi kutofikia uhuru wa kiuchumi, economic independence. Ibara ya pili sehemu ya kwanza inayohusu lengo la mkataba huu ambalo huweka utaratibu unaoibana Tanzania kisheria katika kuendeleza, kuboresha na kuendesha bandari zote za bahari, maziwa, maeneo maalum ya uwekezaji, maeneo ya usafirishaji wa mizigo na maeneo mengine ya kiuchumi. Ibara ya nne inayohusu wigo wa mahusiano na utekelezaji unaoitaka serikali ya Tanzania kuwajibika kuijulisha kibali.
Fursa ya uwekezaji inayojitokeza. Hii inakinzana na baadhi ya sheria za nchi yetu, kwa mfano sheria ya ushindani na ile ya manunuzi. Ibara ya 5 ambapo DP World wamepewa haki ya kuendeleza, kusimamia, kuendesha miradi peke yake, wakati Tanzania inabaki na wajibu wa kumwezesha kufurahia haki hiyo. Ibara ya 6 inayoitaka Tanzania kuwajibika kuipatia DP World vibali na vivutio vya kutekeleza miradi yake kwa serikali kama serikali. Hii inapingana na baadhi ya sheria za kiutaratibu. Ibara ya 7 inayoitaka serikali kuwajibika kutoa mamlaka yanayotakiwa na mwekezaji bila ucheleweshaji. Ibara ya 8, haki ya kutumia ardhi ambapo mkataba huu unasababisha uvunjifu wa sheria za ardhi na za sheria zinazohusu masuala ya ardhi. Ibara ya 10, usiri wa mkataba ambao mkataba unazuia mamlaka nyingine kama TAKUKURU, Bunge kufuatilia mikataba. Ibara ya 23 na 24 zenye ugumu wa kujitoa kwenye mkataba. Hitimisho. Ni vyema, ni busara na ni hekima serikali kuwasikiliza wananchi, maana kutokuwasikiliza ni kujiletea matatizo makubwa zaidi siku za usoni, kwani wananchi hawa hawa watavitaka vizazi vijavyo kuondokana na unyonyaji huu kama tunavyoona kwenye kesi nyingi zinazoendelea sasa hivi katika mahakama za kibiashara za kimataifa dhidi ya mikataba iliyovunjwa na serikali ya Tanzania. Tukumbuke mikataba ya madini miaka ya 90, viongozi wa dini, asasi za kiraia walipinga uwekezaji wa namna hii na serikali ikatumia mamlaka zake kuridhia mikataba hii, na sasa hivi tunashuhudia ikivunjwa na nchi kulipa fidia kubwa mno. Tunasisitiza kwamba sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Hivyo basi, kuwasikiliza wananchi na kufanya maamuzi kadiri wanavyotaka, tutailetea serikali heshima kubwa ya kuwa sikivu kwa watu. Kinyume cha haya, Mwenyezi Mungu anatuonya kupitia nabii Yeremia anaposema, kama kapu lililojaa ndege walionaswa ndivyo nyumba zao zilivyojaa mali ya udanganyifu. Ndiyo maana kumekuwa watu wakubwa matajiri wamenenepa na kunawiri katika kutenda maovu, hawana kikomo, hawahukumu yatima kwa haki wapate kufanikiwa, wala hawatetei haki za maskini. Inatoka Yeremia sura ya 5 sura 27 hadi 28. Hivyo tukiwajibika kimaadili, tunaona ni jukumu la serikali kusikiliza wananchi wanaotaka mkataba huu ufutwe, kwa kuwa tumeonyesha kuwa Tanzania tumeshawekeza na kuendeleza bandari, reli na bandari za nchi kavu. Ni wajibu miradi hii kuiendesha Watanzania wenyewe, huku tukikaribisha ubia tunaodhibiti sisi wenyewe. Hivyo hiki ndicho wananchi wanachokililia kusudi tujenge uwezo wetu wenyewe, kwa vile tumegundua mapungufu yetu ya uendeshaji wa bandari. Tunaweza kujizatiti kurekebisha mapungufu hayo wakati njia za kiuchumi zikibaki mikononi mwetu. Kwa sababu hizo na maelezo yote hapo juu, sisi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania hatuungi mkono mkataba huu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Imetolewa tarehe 18 mwezi Agosti mwaka huu, mwaka wa Bwana 2023. Orodha ya maaskofu ni nyingi,